Marehemu alifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji hicho cha Itindi. Watuhumiwa wote wawili walitoroka, lakini tumewafuatilia, hatimaye tukawakamata wote na tayari tumewafikisha mahakamani tarehe 17 mwezi wa 5 2024 ili waweze kukabiliana na hizo tuhuma za mauaji.
Sasa tuelekee pale mkoani Rukwa na kuweza kufahamu kwa uzuri kabisa kuhusiana na tukio lile ambalo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, kamishina mwandamizi wa jeshi la polisi mkoani hapo Shadrack Masija alilothibitisha kuhusiana na tukio la baadhi ya viongozi wakishikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo, na viongozi hao ni viongozi wa serikali ya kijiji cha Itindi wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho Benjamin Silvanus na mtendaji wa kijiji hicho Charles Nkungu kwa tuhuma za kumuua Paul Mtenge mwenye umri wa miaka 40 kwa kumshambulia na fimbo kutokana na tuhuma za ushirikina. Na kamanda wa jeshi la polisi amesema kwamba chanzo ni mtuhumiwa kuhisiwa kufanya ushirikina kwenye makazi ya mwenyekiti wa kijiji hicho.
Benjamin Silvanus mwenye miaka 40 ambaye huyu ndiye mwenyekiti wa kijiji, pamoja na Charles Nkungu ana miaka 35, yeye ndiye afisa mtendaji wa kijiji hicho. Walimkamata huyu marehemu kwa tuhuma za kwamba alifanya ushirikina nyumbani kwa mwenyekiti mchana kweupe kabisa. Baada ya kumkamata, walimpeleka ofisi ya kijiji. Huko walimshambulia kwa kumpiga na fimbo na hatimaye kumkaba shingoni. Marehemu alifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji hicho cha Itindi. Watuhumiwa wote wawili walitoroka, lakini tumewafuatilia, hatimaye tukawakamata wote na tayari tumewafikisha mahakamani tarehe 17 mwezi wa 5 2024 ili waweze kukabiliana na hizo tuhuma za mauaji.